Ndugu wananchi, kwa pamoja miradi hii mitatu itapunguza gharama kwa usafirishaji wa bidhaa kutoka na kwenda bandarini, itakuza ushindani wa Tanzania kama lango kuu la biashara kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati, itaiwezesha Tanzania kushiriki kikamilifu katika eneo huru la biashara la bara la Afrika na itachochea mapinduzi ya viwanda yanayolenga kuongeza thamani ya rasilimali zetu. Ili tuweze kufikia azma hiyo, nitoe maelekezo mahususi yafuatayo. Wizara ya Uchukuzi na taasisi zote zinazotoa huduma bandarini Dar es Salaam, nimeambiwa tayari wako hapa, lakini nisisitize kuhamishia huduma zote za kibandari hapa kituoni Kwala ifikapo Jumatatu tarehe 4 Agosti 2025. Kule bandarini Dar es Salaam yafanyike, lakini na hapa kuwe na huduma zote ili kutoa huduma za haraka, mizigo iende kwa haraka na ipokelewe kwa haraka. Hii itawafanya wanaohitaji huduma hizo wakifika Vigwaza wasione ulazima wa kwenda Dar es Salaam kufuata huduma. Aidha, hakikisheni taratibu zote zinafanyika kwa uwazi, kwa kasi na weledi mkubwa. Hali kadhalika, uwepo wa kongani hii umevutia wawekezaji wa kimkakati katika miradi mbalimbali. Tulivyokuwa tunapokea maelezo, tumeambiwa kwamba tayari kuna viwanda vidogo vidogo mbali ya kongani ya viwanda tulioiwekewa jiwe la msingi, lakini kwa upande wa TRC tayari wamepokea viwanda vitakavyotengeneza spare parts au vipuri na mambo mengine yatakayotumika katika reli zetu. Kwa hiyo hii ni pamoja na uunganishaji wa vichwa na mabehewa, utengenezaji wa vipuri vya vichwa vya treni na mabehewa, na uzalishaji wa vifaa kama betri za magari na vifaa vya umeme. Hivyo TRC, hakikisheni wawekezaji walioonyesha nia ya kuwekeza katika eneo hili hawakwamishwi. Wapokeeni haraka waweze kuweka uwekezaji wao, tutengeneze ajira zaidi za vijana wetu. Kupitia kampuni tanzu ya uwekezaji ya TRC, ingieni ubia na wawekezaji hawa ili kukuza biashara na kuleta tija iliyokusudiwa.